Anaitwa Alhaji Matsawiri Juma Kagimbo. Baada ya kupata wito na kupata taarifa kupitia kwenye vyombo vya habari kwamba leo ni siku ya madaktari bingwa kuweza kuhudumia watu walio mbali na maeneo wanakopatikana madaktari bingwa, kwa mfano kama Bugando, Muhimbili na KCMC. Kwa hiyo kama unavyoona mahudhurio ni makubwa. Watu wana magonjwa, wanaumwa, lakini wameshindwa kutimiza haja zao kwa sababu ya umbali na gharama. Lakini kwa leo, kwa kuwa tumepata madaktari wamekuja karibu, tumeona bora tuje tuhudhurie, tuweze kuzungumza na madaktari hao waweze kutusaidia katika tiba ya magonjwa yaliyoshindikana.
Mimi naitwa Faustina William, ni mkazi wa hapa hapa Bukoba mjini. Nilipata changamoto ya kiuno na vidonda vya tumbo, lakini nikawa nimekuja hapa hospitali ya mkoa nikahudumiwa, lakini sikupata nafuu. Nikaenda Bugando nikahudumiwa, nafuu ikawa kiasi. Nikahudumiwa, nikaenda Muhimbili, nafuu ikawa inaendelea, lakini ndio hivyo changamoto za maisha na nini, unakuta labda unapewa masharti, wakati mwingine huwezi kuyatimiza, unarudi kama unatonesha kidonda vile. Lakini madamu tumeambiwa kuna madaktari wengine wanakuja toka mahospitali mbalimbali, ndio tunaendelea kuitafuta uponyaji. Kwa hiyo tunaamini Mungu atatuponya. Labda kwa maoni zaidi kupitia, kuna watu wengi labda mimi nimepiga hiyo hatua, ninamshukuru Mungu, lakini kuna watu wengi unakuta anaumwa kama mkuu wa mkoa alivyosema, hakuta apigi hata hatua ya kwenda hospitali, anakunywa labda madawa ya kienyeji au anakalia tu, anaona maisha magumu magumu, hawezi hata kuja kwenye huduma kama hapa angalau za chini akaangalia tatizo lake likoje. Mimi ninamshukuru Mungu kwa nyie kuja hapa, labda kupitia hii taarifa watu wao wanafuatilia matibabu, maana afya ni muhimu kuliko kitu kingine chochote.
Matarajio ni kwamba wananchi watapata huduma za kibingwa na bingwa bobezi karibu, lakini vile vile wataalamu wetu watapata ujuzi zaidi ambao wataendelea kuwahudumia wananchi kwa wale matatizo ambao walikuwa wahudumia hapa. Kwa hiyo tutapunguza hizo rufaa za kwenda Bugando na Chato, lakini vile vile tutawapunguzia wale ambao walikuwa wanaenda huko, tutawapunguzia gharama za kwenda kule.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Mombe Kijoni, ni daktari kutoka Wizara ya Afya na ratibu huduma za kibingwa na bingwa bobezi za mkoba katika Wizara ya Afya. Nimeweka ratiba ya kuhakikisha kwamba kila kanda, kila hospitali ya mkoa iliko kwenye kanda inafikiwa angalau wananchi waweze kupata huduma za kibingwa na ubingwa bobezi. Hii ina maana kwamba mtu anaweza akaja ana tatizo la sikio, lakini ana tatizo la mkojo, ana tatizo la meno. Kwa hiyo anapokuja zoezi kama hili, ana uhakika wa kuonana na madaktari bingwa watatu au wanne kwa matatizo yake yote alionayo, kwa sababu madaktari bingwa 41 wapo wa fani mbalimbali, wa mkojo, wa upasuaji, wa mifupa, wa mama na mtoto na uzazi, magonjwa ya ndani, wa figo. Kwa hiyo mtu kama atakuwa na matatizo ya figo na ana matatizo ya sikio, atatumia ule uchangiaji aliofanya mmoja kuona madaktari zaidi ya mmoja kwa mara moja. Lakini kulingana na vifaa kwamba hospitali za mikoa zote zina CT scan, zina vipimo vingi kwenye maabara, zina x-ray ambazo ni digital. Kwa hiyo wataalamu wa hata wa kusoma hayo matokeo kwenye vipimo wapo, wataalamu wa kutoa dawa za usingizi wapo. Umenielewa? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wanapokuja kwa pamoja ndani ya wiki moja kwamba wanaweza kuona wagonjwa wengi na wanaweza kufanyiwa vipimo na kupatiwa majibu pale pale na kuandikiwa dawa au na kupewa ushauri unaostahiki. Na sio kwamba madaktari hawa wakimaliza zoezi hili wanakuwa wamepotea moja kwa moja. Hapana, hospitali yetu ya mkoa hapa ina mabingwa zaidi ya 7. Kwa hiyo bado hata akienda nyumbani akitaka kuja kwa ajili ya kupata ushauri zaidi au kuona maendeleo yake, bado mabingwa walioko hapa wataendelea kumuona na kuweza kujua matibabu yake yanaendeleaje.